Sisi ni hekalu la Mungu, tulipaswa kuelewa hilo. Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu mwenyewe alivyosema, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Bwana asema hivi, ondokeni kati yao, mkajitenge nao, msiguse kitu najisi, nami nitawapokea. Mimi nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa kwangu waume kwa wake, asema Bwana mwenye nguvu. Sisi ni hekalu la Mungu. Lazima tunachocheua katikati, hata kama tumelienda pale, tumewaalika hao kwa ajili ya kuwapa injili, hawatamuona Mungu kwa njia hiyo, kwa sababu wanaona ni kama sisi. Sasa siku moja nikaona juzi hiyo siku Christina Shusho anamsifia Diamond. Sasa ukimwambia naona kama mchungaji, hiyo ndio injili? Hiyo ndio injili? Sasa kumsifia Diamond ni saikolojia tu, ni maneno tu, wala sio kumhubiri hapo. Kulipaswa kufundishwe habari ya ukombozi, Kristo alivyokufa, alivyohangaika, alivyokufa kwa ajili ya imani zote za ulimwengu. Na yeye ndiye atakayekuja kuleta kiama, iwe kwa Waislamu, iwe kwa wapagani, iwe kwa Roman Catholic, iwe kwa watu wa Buddha, iwe kwa watu wote wote. Kristo alikufa. Kwa hiyo hapo ndipo kulikuwa kunahitajika injili ya kukisimulia kisa cha Yesu kwa ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo huyu Diamond sasa angeona, angejua, angepata injili kupitia Wasafi pale mkusanyiko. Sawa, ingekuwa ni saikolojia, kauli mbiu ya akili, MTOKO wa Pasaka ndiyo ilikuwa ni saikolojia nzuri ya kuipeleka injili. Watu wamekuja wengi, lakini walivyokwenda wengi wameenda kupokea nini? MTOKO wa Pasaka. Ile target ambayo Kristo tungeitumia vizuri, ule mtoko, neno mtoko mzuri, kwa sababu saikolojia kutokana na watu wanataka mtoko, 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 watu wanataka starehe. Kwa hiyo wamekuja pale, wangekutana na injili ya kweli, ingebadilisha. Huenda hata hao wakina Diamond na wengine na wafanyakazi wapo wengi wangempa Yesu maisha yao, na wengi hata kama wasingekata shauri hapo, wangekuwa tayari Kristo ameshamaliza kazi yake, kwamba mwenye kusikia na sikie, wa kuchagua achague kuokolewa. Kwa hiyo hata kama wasingekubali kumpokea Yesu, kazi ingebaki kwao, ninyi mngekuwa mmenawa. Lakini sasa hivi hapo kwenda kumsifia unaonekana kama askofu, itamsaidia nini? Itamuongoa? Nilimuona mzee wa upako anajaribu kujitetea, kuelezea kwamba aliomba kwa sababu hakumtaja Mungu. Akasema unapoitwa sehemu ya kuomba usitaje dhehebu lako, usitaje unayemwamini Kristo, taja tu Mungu. Hiyo sio hekima. Kama utashindwa kumtaja kiunganishi cha uhai wako, hapo ni upungufu wa kiroho. Nichukue nafasi hii kukusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali ambapo ulipo unanitazama wewe rafiki yangu uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Kwa majira kama haya, nipende tu kusema wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Amerika, Mungu azidi kukubariki na azidi kukukumbatia katika maisha yako, ambapo Mungu amekuwezesha kuwa mzima kwa lengo la kumtumikia. Hakuna kazi nyingine tena zaidi ya kumtumikia, ndicho alichokikusudia. Sisi anapozidi kutupa uhai, lakini wengine wanatoweka kwenye ulimwengu. Maana yake sio kwamba wale ambao wamekufa au wamelala mauti au wale waliopata ajali wamelazwa hospitali kwamba wana dhambi ni waovu sana. Hapana, ila kuna neema ya Mungu juu yako wewe kuwa mwenye afya kwa lengo la kumtumikia. Majira tulionayo tuliyobakisha ni machache sana, tutaisikia parapanda ya Bwana ikilia, kwa sababu kila kitu kilichoandikwa na unabii umekwisha kutimia. Maana kila kitu nimejaribu kufundisha na kuelezea kwa kina, hususan kwenye ulimwengu tunakoelekea, kwamba tuko ukingoni kabisa, mwisho wa wakati. Kwa hiyo hakuna hata tone ambalo halijatimilika katika Biblia, isipokuwa kwamba tunangojea kitu kimoja tu ambalo ni tangazo ambalo ndio litaamsha, litakuwa ndio la mwisho, kwamba hakuna kuuza, Hakuna kununua usipokuwa na chapa ya mnyama. Maana yake ni kwamba ndiyo hitimisho la kumleta Yesu katika ulimwengu huu, na harakati za kusimamisha alama ya mnyama, yani chapa ya mnyama namba 666, kwamba hautanunua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Sasa ina maana harakati zote na mifumo yote inaandaliwa, na kama nilivyoelezea toka mwanzo hata mwanzo juu ya harakati za Pope, na watu walizani kwamba haya mambo tunayaelezea sana ni kana kwamba tunachukia imani ya mtu fulani ama tunachukia viongozi fulani wa dini. Kumbe la, tunajaribu kuonyesha, kukufungua macho wewe ambaye unatutazama, wewe ambaye unatufuatilia, sisi kama wale ambao tumepewa nuru ya kuiangazia dunia. Sasa watu wengi wanapoona tunazungumzia labda waimbaji kwa ajili ya kutimiza unabii, si kwa ajili ya kuwachukia waliofanya hayo, bali wanapoyatenda hayo tunajua roho wa giza ameingia ndani yao, na wao wanatumika kutimiliza nyakati ambazo Kristo alizitabiri kuwa ni maashirio. Yatakapotokea hayo, yatatokea kwa kina nani? Yatatokea ndani ya watu, kwenye mioyo ya watu. Nyakati za hatari, Biblia inaeleza kwamba nyakati za hatari zitatokea. Nyakati hizo hazitakuja zenyewe kama nyakati, isipokuwa nyakati hizo zitatokea kupitia watu watakuwa na utofauti wa mfumo wa Mungu alivyowakusudia kuwaumba. Maana yake watakuwa na maisha ya uasi yanayotengeneza nyakati za hatari. Kwa hiyo watu ndio watafanya nyakati ziwe za hatari, na ndiyo muda huu tulionao kwamba utimilifu wa nyakati za hatari tayari kumeshakwisha kuwadia. Kila kona, kila pembe, kila television, kila aina ya social media, teknolojia, vyote vinaashiria kila mahala kuna paza sauti kwamba mfalme wa wafalme anakuja. Kwa kunachongojewa tu ni sauti moja tu inayosema hakuna kununua, hakuna kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Tumezungumza sana habari ya Pope ambaye ndo mwasisi mkuu, ni kanisa la Rumi ambalo lilitawala miaka hiyo, na sasa limeshatafuta nguvu, linazo nguvu, linazo, linakuja, linakuja, linakuja. Nimekuelezea sana juu ya habari hizi za unabii huu, na nimeeleza kwamba atafanya vitu vingi sana ambavyo watu watakuwa wanaviona kana kwamba vinakuja katika mfumo wa kitakatifu, kwa sababu huyu ni mfano wa mwana-kondoo, lakini si mwana-kondoo. Maana yake anatumia vazi kama mwana-kondoo, kama mtumishi wa Bwana, lakini kiukweli ana silaha ya shetani mkononi kwa ajili ya kurejesha mamlaka ya Ibilisi na kutaka kutawala ulimwengu. Kumbuka harakati za kuunda dunia mpya iko mikononi mwa Pope ambaye ndio kiongozi wa Rumi duniani. Kumbuka nilizungumza kwamba harakati zake zote alianzia katika mwaka 2000 na nadhani na nne kule nizungumza 2004, utaona kwamba nilikueleza katika Afrika Kusini walikutana kuunganisha dini moja ambayo imeshakwisha kusainiwa inayoenda kusimama kuleta dunia mpya, New World Order, maana yake ni dunia mpya na mpango mpya wa ulimwengu. Sasa hivi tunavyozidi kuona mataifa makubwa, kwa mfano kama taifa kubwa hapa duniani, taifa la Marekani, ambalo taifa la Marekani ndiyo mwasisi mkuu atakayefanikisha kusimamisha mpango wa ulimwengu mpya ambao unakuja na mikakati yake kwa kasi kwenda kukamilika. Na lengo hili linahitajika wewe uliye Mkristo wa kweli usimame na uelewe. Unapoona matukio mbalimbali yanaendelea, ni harakati za ulimwengu kwenda kuungana na kufanya kuwa dunia mpya. Na hii mipango ya dunia mpya ina madhara katika watu ambao watakaoendelea kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kusimamia haki. Maana yake kwamba watachukiwa na kuingia kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo wa kweli, haya yote unapoyaona yanaendelea kutimilika, ujue ujiandae kwa ajili ya kusimama katika nafasi yako. Hakuna atakayesimama akawa salama na huu mipango ya ulimwengu mpya kama asipokuwa na Yesu moyoni. Kila mmoja anapaswa kumkimbilia Kristo, maana yeye ndiyo salama yetu yote ambayo anakuja kujilia ulimwengu kwa ajili ya kanisa. Salama yetu, makanisa yote mjaribu kuelewa kwamba kanisa lolote la kweli ambalo linamhubiri Kristo wa kweli lazima lipige kauli mbiu na kusema ambaye anataka kuwa salama katika mpango wa ulimwengu mpya lazima akubali kujikabidhi mikononi mwa Kristo. Kwa hiyo harakati zote tunazoziona hizo, mtumishi wa Mungu, zipo kwa ajili ya kusimamisha dunia mpya. Kwa hiyo Yesu yuko karibu sana kurejea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Jambo tu ambalo nilikuwa nataka nimalizie hapa kwa kusema kwamba kumbuka, tunapokuwa katika majira haya tunahitaji kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Mali hizi hatutakuwa nazo, mali hizi hazitakuwa na thamani. Ni kwa nini basi umepewa mali hizo na usimtumikie? Nikualike rafiki yangu, na nazidi kukuomba katika huduma hii ambayo imejitoa kwa kukufikia mahara hapo ulipo kwa gharama mbalimbali, popote pale napokuwa zinakufikia. Moja ya masomo haya mbalimbali ambayo nimeendelea kuwafundisha katika ulimwengu huu na wewe unayapokea sasa. Sikiliza, hizo ndio namba pekee ambazo zinazopita hapo zitakazokufanikisha wewe kuweza kumtumikia Kristo ukahubiri pamoja nami. Usisite site kutumia mali zako. Fanya kadri uwezavyo kwa njia ya uwezo ambao Mungu akupa. Tumia sasa hii sadaka yako, tumia sasa hizo pesa zako, ili kusudi twende moja kwa moja tukamtumikie Kristo kwa mali zetu na fedha zetu. Hizo ndio namba za simu zilizoko hapo, nenda moja kwa moja tukaweze kumtumikia Mungu. Fanya kadri uwezavyo, fanya kadri unavyoguswa. Najua watu wengi wamebarikiwa, wameinuliwa, wamekombolewa kwa njia ya fedha zao. Wewe uliye katika bara ya Ulaya umebarikiwa na fedha hizo unazo. Tunataka kumtumikia Mungu katika huduma hii isiyokuwa na uhitaji. Kutakie neema na kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa funika macho yako tupate kuomba. Na leo ninahitaji kwenda kujifunza na wewe somo ambalo litakuwa nyeti sana juu ya harakati na ulimwengu tulionao. Baba, asante kwa majira yako ya kipekee. Umetupa neema sisi wote ambao umetufanya tuwepo katika majira kama haya. Tunapohitaji kwenda kujifunza, utufundishe. Wewe ndiye mwalimu mkuu, mwalimu mwenye uweza wa kutufundisha watu wote tukaelewa. Nitumie tu kama chombo kitakatifu ambacho Bwana kiweze kuwapelekea ujumbe watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu utanitumia kama chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa katika kitabu cha Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 na ule mstari wa 14. Somo langu linasema uasi umezidi kuongezeka au dunia ndani ya kanisa. Dunia ndani ya kanisa, ama uasi unazidi kuongezeka. Sikiliza vizuri, katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 mpaka 18, maandiko matakatifu yanazungumza hivi: msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana kweli? Sikiliza, msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana kweli? Anazungumza habari ya Mkristo wa kweli, msafiri wa kwenda mbinguni, kanisa la Mungu. Kanisa ni wewe, mcha Mungu, mtumishi wa Bwana, mwimbaji, mshirika, msafiri wa kwenda mbinguni, uliyebatizwa, uliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Anazungumza msiambatane na watu wasioamini. Anauliza swali, je, wema na uovu vyapatana kweli? Wema na waovu watapatana kweli? Anazungumza na wewe ambaye uliyeko kwenye ulimwengu huu. Umempa Yesu maisha yako, lakini jinsi ambavyo mwenendo na maisha yako uliyoyaishi kipindi hicho kabla hujawa Mkristo wa kweli bado yanaonekana ni yale yale. Unaambatana na watu wasioamini. Sasa anasema Wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unayesema ni mtumishi, wewe unayesema ni mwimbaji, ni mcha Mungu, usiambatane na watu wasioamini. Anazungumza kuna patano gani kati ya mtu anayeamini na asiyeamini? Anasema mwanga na giza vyawezaje kukaa pamoja? Anazungumza mwanga na giza vinawezaje kukaa pamoja? Leo nimeona ni vyema zaidi nianzie hapa katika mafundisho haya. Nimeulizwa maswali mengi sana juu ya hili tamasha la mtoko wa Pasaka, kwamba watu wamezungumza na kusema kuna mtoko wa Pasaka, na inavyoonyesha kwamba mtoko huu umefanyika pale Wasafi katika televisheni yetu ya hapa Tanzania. Televisheni ambayo inachukua nafasi ni televisheni ya mwanamuziki maarufu sana kwenye nchi yetu na duniani kiujumla, anayejulikana kama Diamond. Kwa hiyo huyu amefanya tukio hapo akishirikiana na watu ambao wanasema wao ni watumishi wa Bwana, ni wapakwa mafuta wa Bwana, wanainjilisha Injili na kuipeleka katika ulimwengu wao kama waimbaji. Kwa mfano ndani yake kuna Christian Shusho, lakini pia upande wa pili tunaona kama wachungaji mbalimbali waliokusanyika pale. Kuna kwa mfano kama pale kuna Prophet Malisa, ambaye huyu Prophet Malisa amekuwepo pale Wasafi kwa muda sasa kama akiendesha kipindi cha kidini ambacho kina uhusiano na mambo ya kidini. Sunday sijui wanahitaji Sunday sijui Wasafi pale. Kwa hiyo wamefanya tukio hili linaloitwa mtoko wa Pasaka, lakini ndani yake, kwa nini walisema ni mtoko wa Pasaka? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Pasaka. Sasa twende, nilishawahi kukuambia namna ya kusherehekea Pasaka. Nilikuambia, nilikufundisha, nikakupa fasiri ya Pasaka. Pasaka chimbuko lake ni nini? Ilianzaanza vipi? Na Pasaka ilitolewa tuikumbuke kwa mfumo gani hii Pasaka? Nilikuambia Pasaka, kusudi la Pasaka ni kuturejesha, kutukumbusha, kututoa katika utumwa. Wana wa Israeli walikombolewa kutoka utumwa. Pasaka ilianzia pale, yaani pass over, pass over, yaani kupita juu. Manake walikombolewa kupitia damu iliyokuwa imewekwa katika miimo ya milango. Nilikuelewesha kwamba kila damu iliyokuwa imewekwa katika mlango wa mle mtu ambaye alikuwa ameteuliwa katika taifa lile teule ambayo lilikuwa limekusudiwa, wana wa Israeli, ule mlango ulikuwa umewekwewa alama. Sasa ile alama ilikuwa ina damu pale juu ya milango ile. Sasa ina maana kama mlango utakutwa haujawekewa ile alama, Biblia inasema kwamba Mungu alitoa lile agizo kwamba wana wa Israeli waweke kila alama. Ile alama itakapoonekana mbele ya macho ya malaika, maana yake atapita hapo kwenye mlango, hataweza kuangamiza huo mji ama huo ndani hatoingia kwenda kuua. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo ya Mungu kwa wana wa Israeli namna ya kuwakomboa. Zilikuwa harakati za kuwakomboa. Kwa tunaona maana yake kwamba pass over ni kupita juu. Pass over, kupita juu. Maana yake ni kwamba Pasaka ndiyo maana yake hiyo, pass over. Kwa hiyo ina maana Pasaka hii walisherehekea kwa kukumbuka, kujitafakari, kumwabudu Mungu, kutafakari, kujitakasa, kufikiria matendo yetu tunavyoendelea. Pasaka hii kibiblia tunaifanya kama kukumbuka, kujitakasa, kujitafakari.
Inapofika hii siku ya Pasaka, na Pasaka hii tunaweza kuila kila baada ya wiki kwa namna tutakapojiwekea. Haikuwekewa mpaka sijui tarehe fulani mpaka mwaka fulani, hapana. Pasaka tuliyopewa tunaweza kuila kila wiki au kila mwezi kwa kukumbuka na kwa kujitakasa namna ambavyo Kristo alivyotugharimikia kwa kuimwaga damu yake msalabani. Na ile damu ilikuwa inamaanisha kwamba ni Yesu atakuja kufa pale msalabani. Ni kiashirio ya kwamba Kristo atakuja kufa msalabani. Kwa hiyo ile damu ilikuwa inawakilisha Yesu Kristo atakuja kufa, kondoo aliyechinjwa, ile damu ikapakwa pale, alikuwa anawakilisha Yesu Kristo atakuja kuteswa, atakufa msalabani. Kwa hiyo tunapoweza kukumbuka Pasaka, na hiyo Pasaka si kila mwaka tunakumbuka, hatukumbuki kila mwaka, bali tunaweza kuikumbuka hata katika mwezi, hata katika wiki. Ni kwa namna mnavyojiwekea hiyo Pasaka, ndivyo tulivyopewa kibiblia na maelezo ya Biblia. Nimefundisha masomo hapo juu ya Pasaka, uelewe namna ya kusherehekea. Nje na hapo, kama hatufuati hivyo, manake tunafanya kinyume na utaratibu wa Mungu, tunafanya mambo ya ibada za kishetani na tunafanya ibada za kumtukana Mungu na kujidhalilisha mbele za Mungu na kumchukiza Mungu, tunafanya machukizo. Kwa hiyo tumeona tukio ambalo linafanyika kila mwaka katika ulimwengu huu kwamba ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo tumeona hapa Tanzania watu wakatengeneza mtoko, na nimezungumza sana juu ya Wasafi kwamba ni televisheni ambayo shetani amekula targeti kwa njia ya saikolojia. Wale wote waliowekwa pale wamewekewa kama kivuli cha kuwafanya watu waone kwamba hawa wanamtangaza Kristo, lakini kiukweli wamechukua kivuli, si wale wanaoitangaza injili ya Kristo. Maana yake hawaisemi iliyo kweli, wako pale kama kufanya business kati ya roho ya mtu kuipeleka mahala ambako sio sahihi. Lakini kiashiria kilichopo, Pasaka iliyoenda kufanyika hapo Wasafi, watu wameuliza maswali, waandishi wa habari wameuliza maswali. Nizungumzie juu ya hii swala la mtoko. Je, tunakoelekea kanisa tunaelekea wapi? Kwa nimeona nije nilifafanue hapa kama vile ambavyo watu wamechanganyikiwa na wanajiuliza wafanye nini. Kwa hiyo Pasaka iliyoenda kufanyika hapo, wakawepo wakina, wakawepo labda wachungaji mbalimbali. Nilimuona pale mzee wa upako amekaribishwa pale, na watu mbalimbali walialikwa pale, wachungaji na sehemu mbalimbali, waimbaji. Lakini tunaona pale wakina Christina Shusho, waimbaji mbalimbali waenda pale, wachungaji na wengi wengi walikwenda pale. Sasa watu wanasema, mtumishi, hii je, tunayoiona hii ni sahihi? Sasa ndio na mimi ninajaribu kukujibu, ni kuonyeshe kwamba ni anguko tunakoelekea, ni mpango wa shetani kuwakokota wengi kwa njia ya vitu vinavyovutia. Kwa sababu mtu anaposema niko Wasafi, manake ni brandi ilishatengenezwa, ni brandi ina nguvu. Mtu anayetafuta umaarufu, mtu anayetafuta mafanikio ulimwengu, mtu anayetafuta kuonekana, mtu anayetafuta kujulikana, anapoona amealikwa Wasafi hawezi kukosa. Anaona kama amealikwa sehemu yenye heshima, anaona kama amealikwa sehemu ya kuonekana. Wakina mzee wa upako wanaona kama wamealikwa sehemu yenye heshima, wakina Christina Shusho, hao ndio waasisi wametengeneza, ni waimbaji. Kwa hiyo wanaona pamoja na kwamba sio mbaya kwenda kila mahali unapoalikwa, unapaswa kwenda. Hata mimi ukinialika pale Wasafi nitakwenda, lakini kuwe na madhumuni ya kwenda kuifanya kazi ile Kristo aliyonipa katika misingi iliyo sahihi ya kibiblia. Sikiliza nikwambie, hatukatai kwenda mahala Wasafi, hatukatai kualikwa kwenda mahala, hatukatai kwenda mahala tunapoalikwa na ndugu jamaa na marafiki, lakini je, tunaenda kwa madhumuni yapi na tunaenda kutengeneza nini katika hilo? Sikiliza. Kwa hiyo pale wamealikwa wachungaji ambao wapo wa muda mrefu kwa kila mzee wa upako. Je, hii Pasaka ilifanyika?
Watu wanasema je, kuna hivi kitu inakuwaje Diamond alikuwepo pale? Sikilizeni. Swala la Diamond kuhusiana na kuwepo pale Wasafi na kusoma Biblia, hiyo sio tatizo. Diamond kusoma Biblia au kusoma Qur'ani, hiyo hala sio dhambi wala hakuna tatizo. Diamond hana makosa. Lakini lazima uangalie watu ambao wanatakiwa kuelewa kile kilikuwa kinaitwa Pasaka. Ninazungumzia hiyo Pasaka. Diamond kuwepo kwenye muunganiko huu hakuna kosa lolote, ni kukosa hekima tu ya wale wachungaji wameanza kumshambulia huyu kijana ambaye anaitwa Diamond, ya kwamba amesoma Biblia. Kusoma Biblia kuna shida gani? Kumwalika Diamond kuna shida gani? Kumwalika Diamond hakuna shida. Shida ni kwamba pale ambapo amealikwa kwenye mkusanyiko huo, ambapo hapo ndipo wanaita Sunday, hapo ndipo kunaitwa Pasaka, hapo ndipo kunaitwa kumsherekea, kumkumbuka Kristo. Ni sehemu ya kujitafakari kama maelekezo ya Kristo kwenye kumbukumbu ya Pasaka ya Kristo. Kuufanya Ukristo uwe tena ndani ya mioyo yetu, kuiinua mioyo yetu kumtazama Kristo. Ndivyo ilivyo maelekezo ya Pasaka. Kama wewe umepanga kwamba kwenda kukumbuka siku ya Pasaka kwa mfumo huo, lazima uelewe fakta hiyo kwamba Pasaka ni kwenda kutafuta mapatano na Kristo tena, kuanza upya na Kristo, kumtafuta Mungu, kujitakasa kwa upya na kujitafakari, kukumbuka namna alivyotukomboa alipotufia msalabani. Kwa hiyo Diamond hakuwa na kosa lolote, hatuoni kosa lolote. Lakini je, lile kanisa, kile kipindi cha wale manabii na watu wote wanaokwenda pale kuabudu pale, kanisa la huyu Marisa na wakina Christina Shusho ambao watu wanawatazama. Najaribu kusema na watu, Christina Shusho huyo tayari ameshakuwa kwenye njia yake. Ninazungumza na watu sasa walio nje, mnaotazama watu maarufu na kuwaona kama vielelezo vya watu kwenda mbinguni. Unaponazungumza sasa, unapoona Diamond amesoma Biblia na Christina Shusho kwa pale, mzee wa upako pale, wameungana kwa sherehe ya Pasaka na hawakufanya kile kitu Biblia inaelezea, ila wamefanya vitu vyao, wameenda kinyume na maelekezo ya Biblia. Manake wanafanya zihaka tu, manake hapo wanafanya mitambiko, si katika Biblia. Hapo walienda kwa kivuli cha kutengeneza fedha ama kutengeneza huo mtoko, kwa sababu hakuna mtoko. Mtoko ni nini? Hakuna mtoko unaitwa kwenye Biblia. Pasaka sio kwenda mahala, kwenda kuungana mahala. Pasaka ni kuwa ndani ya ibada. Pasaka ni kuwa ndani ya madhabahu katika majira ya ibada, ni kufanya ibada mahala patakatifu, mnajifunza, mnamtafakari, na namna ya kufanya hiyo ni kwa kumkumbuka Kristo. Je, pale Pasaka hiyo imekumbukwaje? Kwa hiyo unapoona wewe Mkristo haya mambo yanayoendelea, usiwalaumu akina Diamond. Unapoona wewe Mkristo usilaumu Christina Shusho. Unapoona wewe mchungaji unamuona mzee wa upako yuko pale, usilaumu mzee wa upako, usimhukumu, usihukumu watu. Sikiliza unachopaswa kujua, hata wao wamekamatwa, wako gizani. Hao wachungaji, hao Christina Shusho, wote hao wako gizani, wako kwa ajili ya kufanya kile shetani ambacho amekikusudia kwenye maisha yao, kwa lengo la kutumia TV hiyo ili kuwavuta watu wengi waende katika upotevu, moto wa jehanamu ulioandaliwa na yeye. Kwa hiyo hizo walizoenda pale hawala hazihusiani na Mungu. Kwa hiyo hiki ni ishara ya kuashiria tuko mwisho wa wakati, kwa sababu maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 6:14, maandiko matakatifu yanasema msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana kweli? Kwa hiyo ishara ya kwanza, ishara ya kwanza unapojaribu kuelewa kwamba tuko gizani, tuko kwenye tabu, tuko kwenye matatizo, tuko kwenye hali mbaya, ni Sikiliza nikwambie, hapa Christina Shusho na dunia wanaenda pale kwa sababu Marisa pale kwenye TV na nini pale, hakuna injili inayohubiriwa. Watu wanatafuta kuwa watu wenye majina, wanatafuta kujulikana, wanatafuta kufanya vitu vya yani inspiration, kutafuta umaarufu. Ukiona wanaungana kwa ajili ya kusherehekea Pasaka, na hiyo Pasaka haisherekewi kwa mfumo huo, na wanaalika, wanafanya kitu ambacho hakina hata maana, kwa sababu ukiangalia ile siku ya Pasaka, Christina Shusho na Diamond na kina Mzee Upako na wengine na waimbaji walioenda pale na kualikwa na kuimba, hakuna Pasaka ilienda kufanyika pale, bali hapa ni uovu. Kwa maana gani? Wameunganisha mataifa mawili ama falme mbili, kwa sababu anasema mwanga na giza vyawezaje kukaa pamoja? Kwa sababu mzee wa upako kama anasema ameokoka, amemcha Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, angelienda kusimamia Pasaka inavyosherekewa kwa mujibu wa Biblia. Lakini kwa sababu hata mzee wa upako naye ni kipofu, amekubaliana na ajenda za mwovu shetani, hakwenda kumwakilisha Kristo. Kwa maana kama umealikwa mahala, hutakiwi kuacha kile kitu cha kwako, unapaswa kuangaza. Wewe ni nuru, lazima ujue kama umealikwa kwenye harusi ya wapagani, unapokubali kwenda pale, usiende kufanya ya kwao. Lazima uweze kwenda kuionyesha nuru, kumdhihirisha Kristo, sio kwenda kufata yale ambayo wanayoyafata pale. Lazima Mungu wako akadhihirishwe pale. Unapoalikwa kwenda Ikulu kwa sababu kadha wa kadha, lazima uende kwenda kuonyesha Mungu wa kweli na anapaswa kuwa katika misingi gani katika uongozi. Kwa hiyo unapopata fursa kama mtumishi wa Mungu kwenda mahala fulani, lazima Mungu wa kweli aliyekupeleka pale, aliyeruhusu pale uende ukamdhihirishe. Lakini sasa mzee wa upako anaijua Pasaka inavyosherekewa, ama ni uongo wa kutafsiri maandiko mabaya ya kusherehekea Pasaka? Kwa sababu lengo lilikuwa ni Pasaka, na wewe ni mchungaji umeenda pale, lazima uone, je, kinachoenda kufanywa ndicho kiko sawasawa? Ni heri kwamba huyu Diamond angekuwa ameandaa tu ni ya kwake, lakini walioandaa hapa uhusiano mkubwa huo ni wa Kikristo, na ndio maana wakaitwa wale Wakristo wanaojionyesha pale kana kwamba ni Wakristo, lakini hiki ni kivuli. Wote hawa wako gizani, wote hawa wako gizani, sio wachungaji wakubwa kina mzee wa upako, sio akina Shusho, sio waimbaji, wote wako gizani. Kwa hiyo huyo Diamond mwenyewe hana kosa, kwa sababu yeye anadhihirisha yule aliyembeba, ufalme aliyeubeba. Diamond hana kosa, yeye anatetea ufalme wa baba yake usishuke, uendelee kupanda viwango hadi viwango. Lakini wale wanaoijua nuru, wanaomjua Kristo, wakina mzee wa upako, wameacha vya kwao vya kusimamia, wanaenda kuungana na ufalme wa Diamond ili kuweza kuidhihirisha na kuharibu taswira ya Ukristo isieleweke. Sasa hivi unaona Ukristo umezalauliwa, Ukristo umetukanwa, na hizi zote ni harakati za mwovu shetani kudhalilisha kweli yote, na mwisho wa siku tunaenda kuona kwamba dunia imeungana na kanisa. Kama nilivyokuwa naendelea kufundisha mafundisho unavyoyaona hapa. Kwa hiyo Biblia inasema hauwezi kuungana. Giza vyawezaje kukaa pamoja? Haviwezi kukaa pamoja, giza na nuru, kwa sababu ufalme aliyeubeba Christina Shusho au mzee wa upako ni wa Ukristo, ni wa mchungaji. Kwa hiyo ni nuru, tuzungumzie ni nuru basi. Wanasema wao ni wachungaji, wana upako. Ndio wana upako, unatoka wapi? Kwa Kristo, ni nuru. Je, inawezaje kuambatana hapa wakatengeneza kitu kimoja kikakaa pamoja? Kwa hiyo hawawezi kupanga jambo la kumtukuza Mungu, hawawezi kukaa kwa pamoja. Diamond Wasafi wakakaa kwenye meza moja watengeneze namna ya kukumbuka Pasaka. Hawawezi. Manake ufalme anaouendesha Diamond ni ufalme mwingine, na ufalme wanaoendesha hawa Wakristo ambao waliitwa pale ni ufalme mwingine wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu hawezi kushare, hawawezi kukaa zizi moja. Hakuna nuru na giza, haviwezi kukaa pamoja. Hizi ni falme mbili tofauti, haviwezi kukaa pamoja. Either way kwamba, by the way kwamba lazima Huyu mmoja, ufalme mmoja udondoke, ukubali kuanguka ili mwingine usimame. Kwa hiyo pale kilichokubali kutoka, Yesu huwa ana nafasi ya kujing'ang'aniza sehemu, anaondoka katika sehemu ya machafuko. Shetani ni king'ang'anizi, yeye katika nafasi huwa ni king'ang'anizi, lakini yeye anatamani kila mahala anapong'ang'ania akae hapo hapo akamate watu. Mungu huwa hawezi kuchangamana. Kwa hiyo unaona hapo ufalme huo uliweza kuondoka ukakaa pembeni, kwa sababu wenyewe umetafuta uhuru, umekuja kuleta injili ya uhuru kwa kila mtu ambaye anayesikia kweli. Na hawa wote waliokuwepo pale wanajiita Wakristo, waliofuata Wakristo kwenda kusherehekea hiyo Pasaka, nataka nikuambie wanaijua kweli, lakini wameamua kuikanyaga kwa matakwa ya fedha na tamaa. Kwa hiyo ndio Kristo anaondoka, anatoka ndani yao. Ufalme wa Roho wa Bwana hakuwepo pale kwenye ile Pasaka, hakuwepo kwenye kusherehekea pale Wasafi, hakuwepo, bali utawala wa Diamond na Wasafi, ufalme anaotumikia uliweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo hizi falme mbili zote zimechukua nafasi. Hizi falme mbili zilichukua nafasi hapo, waliyemsherekea na kumtukuza hapo, haijalishi kuna mzee wa upako, haijalishi sijui kuna nani, wote pale kulikuwa kumetanda mwovu shetani, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Hata kama watatumia viashirio kusoma Biblia, nimekuambia swala la Diamond kusoma halina shida. Mungu, wengi watalikuja siku hiyo, watasema kwa jina lako tulitoa pepo. Kutaja jina la Mungu pale sio shida. Kutaja jina la Yesu sio shida. Kusoma Biblia haikutishi. Ni kivuli ambacho shetani atakitumia kuwakokota wengi, na wengi kupitia Diamond kusoma. Tayari watu wanaona Ukristo ni kitu cha kawaida, wanaona kwamba Ukristo ni propaganda, ni kama fashion. Kwa hiyo ndio mpango wa ulimwengu mpya unaokuja. Kanisa litakuwa halieleweki na dunia itakuwa haieleweki, manake wote watakuwa na sura moja. Kwa hizo ndio harakati za muovu shetani. Kwa ukiona hapo na watu wanavyoamini, huo ndio Ukristo. Ukiona walivyovaa, wamevalia manguo, wamejibana, wakina mama mabinti wamevalia nguo, wako kwenye mtoko wa Pasaka. Pasaka inavyosherekewa pale, pasinge kuwepo mbwembe kurukaruka hapo. Pasaka isherekewe kwa kurukaruka. Ni kutafakari, ni kuabudu, ni kumtafakari, kujitafuta, kujitafakari, uhai na uzima umekomboa. Anasema Kristo anawezaje kupatana na shetani? Kwa sababu Wasafi wana ufalme mwingine, hawawezi kupatana. Hawa ni wanamuziki. Hii ni televisheni ambayo imelenga kwa ajili ya mambo mengine tu ya kidunia. Na hata hicho kipindi cha Sunday sijui Wasafi TV, hicho kipindi nimeshawaambia ni sura ya dini, ni sura, lakini kuna watu wanafanya biashara hapo. Kwa hiyo hata hii Ukristo hapo ukiona Diamond anajihusisha hapo, ni sura tu ya Biblia, lakini hakuna Kristo, hakuna Pasaka inahubiriwa pale, hakuna Injili inahubiriwa pale Wasafi. Nimeeleza muda mrefu sana na watu mnapata kunielewa. Anasema hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo? Hekalu la Mungu linawezaje kuhusiana na sanamu? Pasaka lazima watu waende wakusanyike mahala pa madhabahuni, sio pale Sunday pale, sio Wasafi. Hekalu la Mungu, ninyi ni hekalu, sisi ni hekalu la Mungu. Tulipaswa kuelewa hilo. Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu mwenyewe alivyosema, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Bwana asema hivi, ondokeni kati yao Mkajitenge nao, msiguse kitu najisi, nami nitawapokea. Mimi nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa kwangu waume kwa wake, asema Bwana mwenye nguvu. Sisi ni hekalu la Mungu. Lazima tunachocheua katikati, hata kama tungelienda pale, tumewaalika hao kwa ajili ya kuwapa injili, hawatamuona Mungu kwa njia hiyo, kwa sababu wanaona ni kama sisi. Sasa siku moja nikaona juzi hiyo siku Christina Shusho anamsifia Diamond. Sasa ukimwambia naona kama mchungaji, hiyo ndio injili? Hiyo ndio injili? Sasa kumsifia Diamond ni saikolojia tu, ni maneno tu, wala sio kumhubiri. Hapo kulipaswa kufundishwe habari ya ukombozi, Kristo alivyokufa, alivyohangaika, alivyokufa kwa ajili ya imani zote za ulimwengu. Na yeye ndiye atakayekuja kuleta kiama, iwe kwa Waislamu, iwe kwa wapagani, iwe kwa Roman Catholic, iwe kwa watu wa Buddha, iwe kwa watu wote wote. Kristo alikufa. Kwa hiyo hapo ndipo kulikuwa kunahitajika injili ya kukisimulia kisa cha Yesu kwa ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo huyu Diamond sasa angeona, angejua, angepata injili kupitia Wasafi pale mkusanyiko. Sawa, ingekuwa ni saikolojia, kauli mbiu ya akili, mtoko wa Pasaka. Ndiyo ilikuwa ni saikolojia nzuri ya kuipeleka injili. Watu wamekuja wengi, lakini walivyokwenda wengi wameenda kupokea nini? Mtoko wa Pasaka. Ile target ambayo Kristo tungeitumia vizuri, ule mtoko, neno mtoko mzuri, kwa sababu saikolojia kutokana na watu wanataka mtoko, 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 watu wanataka starehe. Kwa hiyo wamekuja pale, wangekutana na injili ya kweli, ingebadilisha. Huenda hata hao wakina Diamond na wengine na wafanyakazi wapo wengi wangempa Yesu maisha yao, na wengi hata kama wasingekata shauri hapo, wangekuwa tayari Kristo ameshamaliza kazi yake, kwamba mwenye kusikia na asikie, wa kuchagua achague kuokolewa. Kwa hiyo hata kama wasingekubali kumpokea Yesu, kazi ingebaki kwao, ninyi mngekuwa mmenawa. Lakini sasa hivi hapo kwenda kumsifia unaonekana kama askofu, itamsaidia nini? Itamuongoa? Nilimuona mzee wa upako anajaribu kujitetea, kuelezea kwamba aliomba kwa sababu hakumtaja Mungu. Akasema unapoitwa sehemu ya kuomba usitaje dhehebu lako, usitaje unayemwamini Kristo, taja tu Mungu. Hiyo sio hekima. Kama utashindwa kumtaja kiunganishi cha uhai wako, hapo ni upungufu wa kiroho. Kwa hiyo Biblia inasema hakuna upatano kati ya hapo. Kwa kilichoenda kusherekewa pale ni shetani. Aliyetukuzwa pale ni shetani. Ni shetani. Ni shetani. Kwa hiyo watu wa Mungu, ulimwengu unakoelekea, ulimwengu unakoelekea unaelekea pabaya sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 24 na ule mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema, dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inawaya waya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Harakati zinaendelea, kanisa kuungana na dunia. Hapata kuwa na Mkristo anayeonekana na kuutambulisha Ukristo. Shetani anajua anazidi kuteka watu wa Mungu wamfuate. Waimbaji, vioo vya kanisa vimepotoka. Wachungaji, watu wa kweli wamepotoka. Wainjilisti wamepotoka.
Kanisa litazidi kuendelea kudidimia, ndivyo mwisho unavyofika. Ndio maana Biblia inasema dunia inawayawaya. Katika Isaya 24 mstari 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mizigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hiyo ndivyo unavyoona inawayawaya. Watu wanabadilika huku, wasafi pale wapo wanafata mambo ya kutafuta fedha. Yaani pale ni kutafuta hela. Wamealika viongozi walikuwepo pale. Vipi kama injili ya kweli ingehubiriwa pale? Viongozi wa serikali wangehubiriwa pale? Kama kweli mmekwenda hapo kwa nia ya Pasaka. Dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka. Wapendwa, muda tulionao, dunia inaenda kuanguka na haitainuka tena. Mfalme wa wafalme anakuja. Harakati za ulimwengu zinaendelea kuweka mikakati za kubadilisha ulimwengu kuwa ulimwengu mpya. Na mikakati hiyo endelea kufuatilia. Nataka nikufundishe kuanzia huu mwaka huu mpaka huu mwaka tunaoendelea nao mpaka mwezi wa 12, nitaanza kufundisha tena mambo niliyoyaachia njiani yataendelea kufululiza. Endelea kufuatilia vipindi hivi na endelea kuchangia huduma hii kwa namna unavyoweza, ili watu wengi wapate kukombolewa. Asiwepo hata mmoja kusema mimi sikusikia. Harakati zinaendelea na giza dunia linazidi kutanda. Makanisa ndio kama haya, wachungaji ndio kama hao wanaosema, wanawaambia watu waende mbinguni. Dunia inawayawaya, dunia imechoka na watu wake wamechoka, wachungaji wamechoka, hawana habari ya kuja kwa Kristo tena, wameshakata tamaa. Ndugu yangu, muda hatuna. Muda hatuna. Muda hatuna. Ni saa ya kumpa Yesu Kristo maisha yetu. Ndio. Katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake yalivyo, asema Mungu. Ndugu zangu, Kristo anakuja. Anakuja. Anakuja upesi. Na yote haya tunayoyaona yanaenda kutimilika. Kila kitu kimekamilika. Harakati za mpinga Kristo zinakuja kwa kasi na zimeandaliwa kwa kasi, na watu wameshaungana, dini zimeshaungana. Na ndio maana unaona hapo kuungana hivyo, Waislamu, Wakristo, Wakristo kwa Waislamu, wapagani kwa wapagani. Dunia itaonekana yote katika sura moja, kanisa halitaonekana. Ndio mpango wa shetani. Dini itakuwa moja. Ndicho unachoona hapo Wasafi. Dini inaenda kuwa moja. Hizo zote ni harakati. Yaani dunia na dini vyote vitakuwa ni kitu kimoja tu. Ibada itafanywa kwa sehemu moja, kwa lugha ya kwamba sisi ni wa Mungu huyu. Lakini Biblia inasema nuru na giza haviwezi kukaa. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka wewe ambaye uliyenitazama na kunifuatilia. Elewa tuko ukingoni. Yesu anaita, anakuita. Kama hujawahi kumpokea Yesu, mpokee sasa. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumekaribia mwisho sana. Ndio, safari yetu ni ngumu na ni nzito. Tunahitaji kujitoa kwa mali zetu, kwa kujitoa, kwa kujisacrifice. Hii ni vita, na kadri tunavyokaribia mwisho, hali ya ulimwengu inazidi kuwa mbaya. Na muda utakapofika, harakati hizo zitakaposimama za kumsimamisha mnyama namba 666, Kuna kununua, kuna kuuza. Kwako wewe unapaswa umejiandaa, Kristo wa kweli. Na wakati tunaelekea hiyo hatua, tunapaswa kuitangaza Injili, kila mmoja apate kusikia. Rafiki yangu, nikualike, chukua pesa yako, chukua mali zako, tumtumikie Kristo. Mimi na wewe hatuna haja ya kulingia mali hizi, tunaziacha. Hayo magari, muda utafika, stop. Muda sio mrefu, kuna system zimewekwa, magari, majumba, hizo pesa zako wala hazitakuwa na maana. Hicho unachokihangaikia kinachokufanya unakesha usiku na mchana, kama kweli wewe ni msafiri wa kweli, hizo mali hazitakuwa za kwako. Na nitakwambia katika somo linalokuja harakati za mwovu shetani alizozipanga. Na haya unayoyaona haya masuala ya kuungana, kutupa na kutupilia injili ya kweli ni maashirio ya Kristo. Yesu anakupazia sauti, ungana pamoja nami na umpokee Yesu Kristo tukamtumikie. Namba za simu ni hizi hapo. Nakutakia neema, nakutakia baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.